Na wafanyabiashara wa mitumba katika soko la Buselesele wilayani Chato mkoani Geita wamelaani kitendo cha kufukuzwa eneo walilokuwa wakifanyia biashara zao, huku wakishindwa kujua nini hatima yao. Hii hapa taarifa iliyokusanywa, tupate taarifa zaidi.
Katika kata ya Nyamatare, mahala lilipo soko hilo, Channel 10 inashuhudia wafanyabiashara hao wakiwa katika hali ya taharuki baada ya kukuta alama ya X imechorwa sokoni hapo.
Tunahangaika, tunazungusha biashara kwenye kichwa, tumechoka kubeba mabeseni, tunazunguka juani. Saizi tuko kimvulini, leo hii tunaambiwa soko linaondoa. Liende wapi sasa? Na sisi tuende wapi wananchi? Tulishachukua mikopo, hiyo mikopo tutafanyaje ili tuirudishe?
Nashangaa mkurugenzi wa manispaa amekuja kukagua mara tatu, halafu leo hii anakuja kuweka X kwamba soko halipo. Kwa nini aanze kujenga bila kumsimamisha? Tunataka watuonyeshe eneo la soko la Nyamatare.
Mimi sijui hata serikali inatufikiriaje, na wakati sisi hapa ndio tumepata sehemu ya kupumzikia. Leo tunaona bango limewekwa ondoa, tumewekewa X. Sasa si hatujui hatima yetu.
Kilio cha wafanyabiashara hao moja kwa moja kinamfikia mkuu wa wilaya ya Musoma Bwana Humphrey Polepole, ambaye anafika sokoni hapo ili kulitafutia ufumbuzi suala hilo.
Kuna dhamira nzuri, lakini haikufuata utaratibu. Anzeni utaratibu wa kuomba eneo hili kuwa matumizi ya soko. Utaratibu huo muanze kwenye serikali yenu ya mtaa hapa. Sawa. Halafu mtakwenda kwenye serikali ngazi ya kata. Sawa. Halafu hapo utatoka muhtasari, utakuja halmashauri. Mimi nitakwenda kusukuma ili kubadilisha matumizi ya eneo hili muweze kutumia kwa maana ya kujiletea vipato na kulipa kodi.
Wananchi wengi ndani ya kata Nyamatare ni wajasiriamali, wengine ni wakulima mboga mboga na matunda, lakini hawakuwa na mahala pa kwenda kuyauza. Kwa hivyo kuwatengenezea soko mahala hapa, huu ndio mkombozi wao, kwa sababu jambo hili mimi sio langu, mimi nimewatengenezea ni Kanawa.
Nikiripoti kutoka katika soko la Nyamatare lililopo manispaa ya Musoma mkoani Mara, Ahmad Nandonde, Channel 10.